Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa nusu fainali wa kombe la Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuutazama siku ya jana ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hilo Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao la klabu ya soka ya Yanga Sports Club limeweza kufungwa katika dakika ya 44 kupitia kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo, ambapo ukiangalia kwa upande mwingine iliweza kuchezwa 1-2 kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua dhidi ya mchezaji Prince Dube, kisha Prince Dube akaweza kupress ule mpira kwa mchezaji Max Nzengeli Mpia, na Max Nzengeli Mpia mara baada ya kupokea mpira akaweza kupiga katika lango na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mechi imemalizika. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mpira uliweza kuchezwa na kila mtu aliweza kuridhishwa na jinsi ambavyo Kariakoo Derby mechi ilivyochezeka, kwa sababu ukiangalia Simba waliweza kutoa upinzani mkubwa, huku Yanga Sports Club nao pia wakikubali kwamba wamekutana na mfupa mgumu. Sasa kwa upande mwingine, katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kumalizika, ikumbukwe Simba kwa upande mwingine watakwenda kucheza kutafuta mshindi wa tatu, ambapo Simba wanatarajia kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union na Tanga, ambao wao walifungwa magoli 5-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo mshindi wa tatu atakwenda kucheza Simba dhidi ya Coastal huku fainali ikipita klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambao mechi zote zinatarajiwa kuchezwa tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, katika mchezo huo ndani ya dakika 90 kuna matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza, ambapo tukio la kwanza tunashuhudia katika kipindi cha kwanza mchezaji wa klabu ya soka Yanga aliweza kuchezewa rafu ndani ya box na Che Malone Fondoh, lakini mwamuzi wa kati ya risasi hakuweza kuwa mkwaju wa penati. Ilistahili kuwa penati halali kwa sababu ukiangalia mchezaji Che Malone Fondoh alikwenda kumchezea rafu mchezaji wa klabu ya soka Yanga. Lakini tukio jingine ni kuhusiana na goli ambalo alifunga mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini goli hili likaweza kukataliwa na mwamuzi. Goli hilo lilistahili kuwa goli halali kwa sababu ukiangalia Aziz Ki hakuweza kuotea kama mshika kibendera namba moja ambavyo aliweza kuamua. Lakini tukio jingine tata ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club ni tukio ambalo limeweza kutokea katika kipindi cha pili, ambapo ni tukio la mchezaji Pacome Zouzoua kuweza kufanikiwa kufunga bao, lakini mshika kibendera aliweza kunyosha kibendera kwamba mchezaji Pacome Zouzoua ameweza kuotea, lakini ile haikustahili kuwa offside kwa sababu ukiangalia Pacome Zouzoua alikuwa eneo sahihi na wakati anapokea pasi kutoka kwa Prince Dube alikuwa eneo sahihi. Kwa hiyo mwamuzi alishindwa kutafsiri sheria. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha pili nao pia kupitia mchezaji wao Kelvin Kijili aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi, na rafu hii ndio imeweza kuwa rafu tata kwa sababu ukiangalia mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga alienda kufuata mwili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Kelvin Kijili, lakini mshika kibendera alishindwa kung'amua tukio hilo, bila kusahau refari wa katikati Elly Sasii naye pia alishindwa kung'amua tukio hilo. Kwa hiyo Simba waliweza kunyimwa penati ya halali kabisa, ambapo ukiangalia jinsi ambavyo mwamuzi alikuwa eneo la tukio, basi angeweza hata kumsaidia mshika kibendera. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club ilikuwa ni mechi bora, lakini waamuzi wa kati walishindwa kuuchezesha mchezo ule kwa kufuata zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaona katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kulikuwa kuna magoli zaidi ya matatu ambayo yangepatikana katika vilabu vya Simba ama Yanga Sports Club kwa jinsi ambavyo waamuzi wangeweza kufuata zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo kupitia TFF moja kwa moja watakwenda kukaa chini na kufuatilia kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo huenda mwamuzi Elly Sasii akafungiwa, kwa sababu tunashuhudia TFF wanaangalia matukio ambayo yalitokeza kwa marefari kisha huyo kutoa hukumu. Kwa hiyo Elly Sasii kuna uwezekano mkubwa akaweza kufungiwa kwa sababu ameshindwa kutafsiri sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu.
Nini maoni, ni mtazamo? Hebu shika neno la comment kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Elly Sasii. Nini mtazamo? Weka comment katika comment na sisi tutajua kuyasoma maoni yako.